Moja kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Septemba 27 kila mwaka ni siku maalum, siku adhimu, siku akram kama siku ya utalii duniani. Miongoni mwa mataifa katika uso wa dunia ambayo yameonekana kufanya vizuri katika sekta hii ya utalii ni ardhi ya Tanzania, huku jiji la Arusha likitajwa kuwa ndilo kitovu cha shughuli zote hizi za utalii. Pamoja nami nipo na moja ya wadau wa sekta hii ya utalii kutoka sekta binafsi. Huyu ni Bwana Timothy Mdinka ambaye kwa namna ya pekee nimefurahi kukutana naye hapa, lakini atatueleza hasa katika siku hii yepi ambayo tunapaswa kuyaangazia kama wana sekta.
Kuwepo kwa siku ya utalii duniani ni jambo adhimu na jambo la muhimu sana, na kila mwaka kama ambavyo umeanza kuna theme yake. Mwaka jana tulikuwa na theme inayosema rethinking tourism, kuufikiria utalii kwa namna ya tofauti. Sasa ukiangalia ya mwaka huu ilivyokuja ni mwendelezo wa ile ile rethinking, lakini kwenye masuala ya nini, ya investment. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba mwaka huu wanasema uwekezaji wa kijani.
Nyinyi kama sekta binafsi mnafikiri mnayo nafasi yoyote ya kuboresha sekta au biashara hii ya utalii katika ardhi ya Tanzania? Tim?
Sisi ndio wadau ambao ikitokea tunawajibika vizuri kwenye kudesign investment zetu na kuziallocate kwenye maeneo ambayo ni sensitive, tunaweza tukafanya vizuri sana kuwa na utalii endelevu. Lakini namba mbili katika hiyo green investment ni jinsi ambavyo ile value chain, ule mnyororo wa thamani wa utalii unavyoweza kubeba hasa wale wananchi wa hali ya chini ambao wanaishi pembezoni mwa hizi hifadhi, ambao wanakaa na kuangalia tu utalii unavyofanyika, aidha wanashiriki kwa kiasi kidogo au mara nyingine wanakuwa wana shughuli nyingine tofauti na utalii. Kwa hiyo unapokuja na utalii uwekezaji wa kijani, maana yake ile value chain pia una include kwenye ile equation. Kwa hiyo automatically lazima uone kwamba jinsi gani jamii zile za chini kabisa nazo zinashiriki. Lakini la tatu, kuna theme kubwa sana kwenye swala la uhifadhi ambayo inaitwa stewardship. Hili jambo kimsingi linabeba dhana kubwa sana na ndio lina comprehend, inachukua kwa ujumla wake ile utalii unaowajibika katika zile jamii. Utalii ambao unafanya uendelevu wa uhifadhi na yale maeneo ambayo yana hizi resources yaendelee kubaki kuwa salama na kuendelea kuwepo. Kwa hiyo unayatumia lakini huya consume na kuyamaliza, bado yanaendelea kuwepo na unaendelea kuyatumia. Na nchi yetu imefanya vizuri sana kwa miaka 60 tangu tulipata uhuru plus, tumefanya vizuri sana kwenye masuala ya uhifadhi. Ndio maana unaona bado mbuga zetu zina afya.
Value chain. Mtu akisikia value chain katika kwa maana ya mnyororo wa thamani nafikiri.
Ndio.
Katika biashara ya utalii apate picha gani? Ukubwa wake ukoje? Unamgusa nani? Unamshirikisha nani? Na pengine hao wanaoguswa sasa wakae mkao gani?
Asante sana, swali zuri. Ingawa kidogo ni gumu kuliweka sawa, lakini ngoja nijitahidi. Mnyororo wa thamani katika biashara yoyote ile ni ule utaratibu mzima wa ile biashara fulani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na inawezekana isiwe na mwisho na ikaenda mpaka to infinity. Kwa maana ya kwamba twende kwenye utalii kwamba ni sekta ambayo kwanza inaweza ikabeba sekta nyingine zote. Yaani ni sekta ambayo inaweza ikachangia maendeleo endelevu kwenye hata sekta nyingine ambazo sio ziko ndani ya utalii. Kwa mfano, kilimo inaweza ikawa ni sehemu ya utalii, kwamba hicho kilimo kinachofanya ni kutengeneza chakula kwa ajili ya wageni, lakini hicho hicho kilimo ambacho kinafanyika inawezekana ni kivutio cha utalii.
Kwa hiyo tayari unawashirikisha wale wanajamii walioko pale katika eneo husika. Private sector imejipanga, private sector inaona thamani ya hili eneo la utalii likoje. Na nimeona watu wengi sasa wameanza kuingia ambao wakuwepo kwenye utalii, wameanza kufanya investment, wameanza kujenga mahoteli, wameanza kufungua matour operations, lakini kuna tour operators ambao nao wameanza kuja na product mpya ambazo hazikuwa zimetokea kwenye utalii ule wa kawaida, ile traditional tourism. Wanakuja na kitu inaitwa active tourism.
Unaamini kwamba utalii ni prime product ya uhifadhi?
Nadhani nimekuelewa swali lako. Bila kuwa na utalii unaowajibika kwa jamii zetu, kwa nchi yetu na kwa sehemu nyingine yoyote, tutafeli. Lakini tukiwa na utalii unaowajibika kwa jamii zetu, kwa watu wanaokaa karibu na haya maeneo yaliyohifadhiwa, tutaenda mbali sana. Na nadhani tumefanya vizuri sana tangu tumeanza miaka 60 iliyopita. Tushikilie hapo na tuongeze juhudi zaidi.
Unayatazamaje matokeo ya haraka haraka ya Royal Tour?
Ninayaona, nayatazama kwa namna ya pekee sana kwa sababu ya jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alilichukua kwa upekee. Unajua, mkuu wa nchi akilibeba jambo, wote wanaofuatia hapo chini yake wanalibeba. Ukiangalia sasa hivi hata namna ya kuiuza Tanzania, namna ya kufanya promotion pamoja na kutangaza nchi kumebadilika. Watu wamehamia huko zaidi, wamefanya investment, sio tu private sector peke yake, hata ndani ya serikali.
Investment za kijani.
Investment za kijani, lakini pia unaangalia mipango mikakati, ushiriki wa sekta binafsi ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii, wamelipokea kwa namna ya pekee sana na namna tofauti sana.
Ni wiki ya kuelekea siku ya utalii duniani, Septemba 27 ya kila mwaka duniani ni siku adhimu na kram kwa kuadhimisha utalii duniani. Big up wa Tanzania. Vijana wa mjini husema big up, wao wanakupa tano. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuiheshimisha Tanzania, kwa kuvinadi vivutio vya Tanzania ndani na nje ya mipaka yake, kuhakikisha tu Tanzania inaendelea kuwa kinara kwa vivutio asili vya utalii katika uso wa dunia. Pamoja nami nilikuwa naye Timothy Mdinka, mimi naitwa Doto Kadoshi wa Kadoshi TV. Always on time ni mtangazaji au mwandishi wa habari za uhifadhi na utalii katika ardhi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.